Namna ambavyo roho inaweza kumwingia mtu na kubadilisha moyo wake au maisha yake. Namna ambavyo roho inaweza kumwingia mtu na kubadilisha moyo wake au maisha yake. Watu wa Mungu muelewe hivi, nchi huwa ina mabadiliko. Nchi huwa ina mabadiliko. Na ijapodumu nchi, na mabadiliko ya nchi inategemea na ulimwengu wa roho unasemaje katika hali ya kiroho. Nikisema nchi, siongelee nchi ya Tanzania. Nasema nchi, dunia huwa ina mabadiliko. Dunia ina mabadiliko na huwa inabadilika. Na mabadiliko ya duniani inategemea na ulimwengu wa roho umekaaje. Ni watu wachache sana ambao wana uwezo wa kujua mabadiliko ya dunia. Ni wachache sana. Ni wale ambao tu wamejaliwa kufahamu uwezo wa ulimwengu wa roho umekaaje. Kwa wale ambao hawajajaliwa na hawajafahamu mambo ya ulimwengu wa roho, wengi wao huwa hawawezi kujua dunia inaweza kabadilikaje. Dunia inaweza kabadilika, na wale wa rohoni wanaisikia ndani ya roho. You'll feel it in your spirit. Utaisikia ndani ya roho yako. Dunia hii inaendeshwa na roho gani? Dunia sasa hivi inaendeshwa na roho gani? Dunia sasa hivi ni roho ipi inayotawala? Dunia sasa hivi ni roho ipi inayofanya kazi? Wale wa rohoni tu wataelewa na watafahamu. Na kwa sababu hiyo hakuna mabadiliko ya ushindi wa maisha ya mtu bila roho. Maana roho ndiye inayeleta mafanikio kwa mtu. Roho ndiyo inayeleta mabadiliko ya mtu kushinda ama kushindwa, ni roho. Ushindi wako ni roho. Ndio maana Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yako ni roho. Inategemea namna roho yako inavyosimama na jinsi ilivyo, na ndivyo utakavyoweza kuyabadilisha maisha yako. Hauyabadilishi maisha kwa sababu upo kwenye action ya kazi, kwa sababu unafanya kazi, kwa sababu unafanya biashara, kwa sababu unafanya hali ya utumishi, ndio ukahisi utabadilisha maisha yako. Utabadilisha maisha yako kadiri ambavyo roho yako, ile roho iliyomo ndani yako, ndio sababu ya wewe kubadilisha maisha yako, kubadilisha hatua zako, kubadilisha vipindi na majira na wakati ulionao. Inategemea na roho iliyomo ndani yako. Mtu yoyote unayemuona, haijalishi ameokoka ama hajaokoka, usalama wake na uzuri wake anaongozwa na roho ipi? Anatembea na roho ipi? Roho iliyoko kwake kwa wakati ule na kwa muda ule ni ipi? Ile roho ndio inamsaidia. Kwa hiyo lazima uisikie. Isikie ile roho ambayo kwa sasa hivi inakucontrol. Sikie ile roho kwa sasa hivi ambayo inakuongoza. Na watu Mungu nimesema hivi, kama haujaisikia ile roho, jitafute mpaka uipate. Tafuta ile roho. Ukisikia roho inaanza kukwambia amani, tegemea amani. Ukisikia roho inaanza kukwambia ushindi, tegemea ushindi. Ukisikia roho inaanza kukwambia furaha, tegemea furaha. Ukisikia roho inaanza kukwambia kujenga, tegemea kujenga. Ukisikia roho inaanza kukwambia kushinda, tegemea kushinda. Ukisikia roho inaanza kukwambia hatua, tegemea hatua. Kama haujaisikia ile roho, kama haujaipata ile roho, kama hujapata ile hali, hatutakuwa na uwezo wa kubadilisha situation ya maisha yako, hata kama tukikupa nini. Hata kama tukikupa nini, you must feel it first. Sikia kwanza, roho inakupa sign hipi.
Inakuambia ushindi ama vipi. Watu wa Mungu, hautasaidia mtu ambaye yupo kwenye migogoro ya ndoa, mtu yuko kwenye migogoro ya familia, mtu yupo kwenye wakati mgumu wa maisha, kama roho iliyomo ndani yake haijampa kuonesha kufaulu kwake, haijampa mabadiliko ya ushindi kwake, hautamsaidia hata kama unafanya nini. Kwa sababu hiyo, kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa kwako wewe ni wewe kupambana mpaka upate roho nyingine ndani, uanze kusikia roho ya kuinuka, roho ya mafanikio, roho ya kuwa na amani katika familia. Ukiipata ile roho, hapo tunaanza kuona urahisi wa mtu kufanikiwa. I don't understand what can I teach. Nashindwa namna ya kufundisha na nashindwa namna ya kumsaidia mtu. Let me tell you, hakunaga mafanikio yatakaye kufanikisha yanayetoka nje ya ndani ya moyo wako. Someone can help you, but the help of that one, it will not change your life. It will never change your life. Msaada wa mtu fulani hauwezi ukabadilisha maisha yako. Msaada wa mtu fulani hauwezi ukabadilisha maisha ya mtu. Na ndio maana usijaribu kumwambia mtu jamani nakusaidia sana, lakini hakuna kumsaidia mtu ukambadilishia maisha yake. Kitakachoweza kubadilisha maisha ya mtu ni yeye ndani yake anajisikiaje. What do you feel about you? What do you feel about you? It's not that how the people helping you. Si kwa ajili watu wanavyokusaidia. Si kwa ajili watu wanavyotenda kitu juu yako. Wewe unajisikiaje ndani? What do you feel about? Na ndio maana utamsaidia mtu anataka kujua leo, lakini kama roho yake haijabadilika katika hali ya uzima, ukiachana naye tu ataanza kuwaza kufa tena. Ukisaidia watu waliogombana leo kwenye ndoa, kama roho zao hazijabeba mabadiliko ya ushindi, ukiachana nao tu watapigana tena. Kwa hiyo upenyo mkubwa ambao mtu anatakiwa kuupata lazima autafute ndani ya roho yake, autafute ndani ya roho yake. Natamani nifundishe mpaka sijui nisemeje. Autafute, look it, tafuta. Tafuta, acha kwa kutafuta mengine. Ni heri uache hata kwenda kazini kwako ujifungie ndani ukitafuta ile roho ya uzima. Ni heri hata uache kufanya biashara ujifungie ndani mpaka upate ile roho ya mtazamo wa mafanikio kwako. Kama hujapata hiyo, utaenda kazini huku unalia, utafanya biashara huku unaumia. Usione watu wanatembea, usione watu wanazunguka, lakini wana vilio, wanalialia, wako sawa tu. Kwa sababu gani? Dunia inaendeshwa na roho. Dunia haiendeshwi kwa sababu wewe upo. It's the spirit that is control the world. Dunia inaendeshwa na roho. Mtu yoyote aliyoko duniani afanye kitu bila roho. Mtu yoyote aliyoko duniani afanye kitu bila roho. Ukitaka kufanya kitu lazima uwe na roho. Na ndio maana katika dunia kuna ulimwengu. Unajua maana ulimwengu? Ina maana kuna ulimwengu wa wafanyabiashara, kuna ulimwengu wa wafanyakazi, kuna ulimwengu wa wanamuziki, kuna ulimwengu, kuna dunia wanamuziki, man, I mean that, ulimwengu wa muziki, kuna ulimwengu wa wapigana ngumi, kuna ulimwengu wa wachungaji, kuna ulimwengu. Inamaanisha hivi, ili uweze kuwa miongoni mwa dunia ya waimbaji, you must have the spirit ya kuimba. Uwe na ile roho ya uimbaji ili kuingize kwenye ulimwengu wa waimbaji. Ukitaka ukae katika dunia, katika walio matajiri, lazima uwe na ile roho ya utajiri ili katika dunia hii ikuingize katika wale watajiri. It's a spirit that can control you there. It's not how you, sio kama unavyotaka. Hapana. So usipopata ile roho, you never do it. Watu wa Mungu, naongea na watu hapa. You never do it mpaka uitafute ile roho. Askari yoyote ana roho. Wanamieleka, kuna roho iko ndani yao ambayo inawafanya wapigane mieleka. Kuna roho wanaibeba inawapa Kuingia kwenye ulimwengu wa mieleka. Ndio maana inaitwa WW Network. WW Network. Kuna roho inawafanya hivyo. You must know spirit, roho ipi? Roho ipi ambayo inakuongoza hapa duniani? Roho ipi? Unataka biashara, do you have that spirit inakuongoza kwenye ulimwengu wa kufanya biashara? Unataka kazi, kuna roho inakuongoza kwenye ulimwengu wa kufanya kazi. Unataka ndoa, kuna roho inakuongoza kwenye ulimwengu wa wanandoa. What do we, hebu angalia roho. Roho change mate, mabadiliko yoyote ni roho ndio inafanya kazi katika dunia hii. Ukiwa tu upo duniani bila kuwa na roho inayokuongoza, hautaifaulu dunia. Ndio wale ambao mpo tu duniani, mshachoka, mshakata tamaa, mmeshaona wapi dunia hii, na upo lakini hautakufa, upo tu. Nini? Tafuta roho itakayesimama na wewe. Ananielewa? Sema amen. Na hii ndo ambayo unaona sio kanisa hili tu, is everywhere you think, kila mahali na kila kanisa. Kwa bahati nzuri tu kanisa hili tumejaliwa neema ya neno la Mungu, na ndo maana natamani la Mungu lisiingie huku likatoka huko, liandike na lifanye kazi ndani yako. Tukaangalia Mathayo ile 12 mstari wa 18. Tuliangalia Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 18. Mathayo ile sura ya 12 na ule mstari wa 18. Naomba nisome. Mathayo 12 na mstari wa 8, naomba nisome. Tukaangalia imeandikwa hivi. Na ule mstari wa 18 Biblia imeandikwa, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Nitatia roho yangu juu yake. Kuna kusudi la Mungu kuweka roho ya kwake ndani ya mtumishi wake. Sababu ya kwanza ni atangaze hukumu kwa mataifa. Kuna kazi Mungu aliifanya kwake, Mungu aliitaka yeye aifanye, na ndio maana Mungu akaitia roho yake ndani yake. Ina maana hawezi kufanya kile kitu bila roho ya Mungu kukaa ndani yake. Tunaona kumbe maisha ya mtu yoyote kuwa mazuri ama kuwa mabaya au kuharibikiwa, kuna roho ambayo inakaa ndani ndio inafanya kazi ndani yako. Angalia roho inayofanya kazi ndani yako. Angalia roho inayofanya kazi ndani yako. Ile roho ndio inakuharibu, ile roho ndio inakubariki, ile roho ndio sababu ya kila kitu. Huyu ili atangaze hukumu kwa mataifa, Mungu alitia roho yake ndani ya mtumishi wake Yohana. Alitia ile roho ili aifanye ile kazi. Kwa hiyo tunaona, ogopa sana roho ikiingia ndani yako tofauti, itaanza kubadilisha maisha yako. Mambo yako kuharibika ni pale tu kuna roho nyingine tofauti iliingia ndani yako bila wewe kujua. Na ndio maana natamani ujiulize kwamba je, roho ipi bado inatembea na wewe? Roho ipi bado inatembea na wewe? Narudia tena neno, mabadiliko ya mambo yako, mambo yako kukwama, mabadiliko ya maisha yako yalibadilika ni pale tu ambako kuna roho nyingine iliingia ndani yako. Kuna roho nyingine ingia ndani yako. Leo hii unaendesha familia si kama ipasavyo, kuna roho nyingine imeingia ndani yako. Njia ambazo inaweza ikafanya roho nyingine ikaingia ndani yako. Ziko njia ambazo zinaweza kutumika na ikawa sababu ya roho nyingine ukajikuta imeingia ndani yako. Njia namba moja. Njia namba moja. Njia namba moja ni kwa njia ya kuongea. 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 Kuongea kuna nguvu. Kuongea kuna nguvu sana ya kusafirisha roho na kuingia ndani ya kuongea kuna nguvu ya kusafirisha roho yako na kuingia ndani ya mtu mwingine. Kuongea.
Kuongea kuna nguvu inaweza kusafirisha roho na kuingia ndani ya mtu. Watu wa Mungu, sio kila mtu unatakiwa kuongea naye. Sio kila mtu ama si kila watu unatakiwa kuongea nao. Maneno ni roho. Maneno ni roho. Kadiri unavyozidi kuongea na watu fulani au mtu fulani, wana uwezo wa kukubadilisha, kukuingizia roho fulani na ukabadilika, ukaanza kuchukia mume wako au kuchukia mke wako, ukaanza kuchukia kanisa au kuchukia ndoa yako kabisa, kwa sababu tu ya aina ya watu ambao unaongea nao kila wakati. Kuwa makini sana na katika uchujaji wa maisha yako wewe, chuja watu ambao utakuwa unawapa sikio lako kuwasikiliza kila siku. Ataongea na wewe leo kitu ambacho ulikikataa leo, lakini ukimpa nafasi ya kuongea na wewe leo, aongee na wewe kesho, aongee na wewe kesho kutwa, aongee na wewe tena, utashangaa ulichokikataa leo, baada ya siku 3-4 ukakikubali. Ulichokuwa unakipenda leo, baada ya miezi miwili ama siku 3-4 ukaanza kukichukia, kwa sababu maongezi ya wale watu ama ya yule mtu ilikuwa ni maongezi negative, ikaingiza roho fulani ndani yako, na wewe ukaanza kuchukia kile kitu pasipo wewe kukichukia mwanzoni. Na ndio maana kuna mwanzo ulipenda kitu, leo umekichukia kitu, na kuna mwanzo ulichukia kitu, leo umependa kitu. Nini? Kuongea. Na ndio maana kwa nini ni muhimu sana watu natamani watu kuja kanisani? Maana tunajua shetani hutumia maongezi sana kuharibu mitazamo ya watu. Hutumia maongezi sana kuharibu mioyo ya watu, kuharibu nafsi za watu. Kwa hiyo unapokuja kanisani, mafundisho, neno la Mungu ni roho. Neno lina uwezo wa kubadilisha mtazamo wa mtu ambao ulikuwa umepotea, ulikuwa umeharibika, ukaingia mtazamo mwingine sahihi. Sasa mtu asiyepata ile fursa ya neno la Mungu, akasikia maneno ya watu wengine, akawa ni mtu anasikia maongezi ya watu wengine, ana uwezo wa kuingiziwa roho pasipo yeye kujua, na akaanza kuwa tofauti katika familia, kazi, maisha, biashara yake, kwa sababu ya aina ya watu ambao anaongea nao. Biblia inasema hivi katika Yohana. Katika Yohana Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika Yohana. Yohana ile sura 6 na ule mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63. Biblia imeandikwa, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa sababu ni maneno ya nani? Ni maneno ya Yesu Kristo, ni roho tena ni uzima. Maneno ya mtu aliyebeba roho ya shetani ndani yake ni mauti. Ina maana kinyume cha uzima ni mauti. Kinyume cha uzima ni mauti. Kuna mtu unaweza ukamsikiliza atie uzima ndani yako, anatia mauti ndani yako. Kadiri unavyomsikiliza maneno yake, anatia roho ya mauti ndani. Unashangaa unaanza kufa kimahudhurio, unakufa kimtazamo, unakufa kindoa, unakufa kibiashara, unakufa katika hali ya kifamilia, unakufa katika hali ya upendo uliokuwa nao na mtu fulani. Lakini yale maneno ambayo mtu aliongea na wewe ni roho ambayo ni roho ya mauti ndani yake. Yesu anakuambia maneno yangu ni uzima. Kwa Nini? Ni maneno ya Yesu Kristo, maana alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa kuna maneno ya mtu mwingine ni mauti, sio uzima. Ni mauti, tena mauti. Mimi nakumbuka zamani sana nilivyookoka, nilikuwa na bidii sana ya kwenda kanisani. Nakumbuka hichi kitu, bidii sana ya kwenda kanisani. Nitafunga kazi mimi huyo kanisani, yaani siku ya ibada mimi huyo kanisani, yaani mlokole kiherehere. Bidii sana kwenda kanisani, bidii sana ya mafundisho na tamani. Nikakutanaga na mtu mmoja, sintosahau yule jamaa. Jamaa yule aliokoka zamani. Alivyokoka zamani, sijui alifafanyaje akawa amefeli kiokovu, akawa ni mlokole, mlokole aliyezoea maji ya wokovu. Hivi unanielewa vizuri? Unajua kuna walokole wale ambao alikuwa ni mtumishi, akazoea utumishi, akawa jiwe la kwenye mto, ameshazoea. Nilivyokutana na yule jamaa akaniambia, Morris, natoka wapi? Nikamwambia natoka kanisani Kirumba. Akacheka sana, umeacha ofisi yako wewe unafikiria bado wewe hujaelewa. Wewe bado tuulize sisi ndio tuliokoka. Na wewe unajua sisi tulikuwa karibu na mtumishi wa Mungu. Tulikuwa mtu karibu tena bidii sana. Kwani tuliishia wapi? Unafikiria wewe utaendelea? Yaani wewe acha papara, fanya kazi zako, tulia. Hauwezi kuendelea. Yale maneno yalikuwa ni roho ya mauti kwangu. Sikilizeni. Kaniambia huwezi, unapoteza muda, unaacha biashara yako. Mimi najua hamna chochote, utasaidika. Tulia wewe, fanya shughuli zako. Tulia wewe na biashara yako. Unajifanya bidii jamani, situlie. Sisi ndio tuliokoka, tulikuwa tukiongozana mchungaji popote. Mbona tumeacha? Nikamsikiliza na nilikuwa kweli bado mchanga wa kiroho na ile shauku ya kumtumikia Mungu. Kwa namna moja ama nyingine, yale maneno ilikuwa ni roho ya mauti kwangu. Nilikuwa nimepewa kazi na baba kesho, nilishindwa kuifanya. Unisikiliza kwa makini sana. Nilishindwa kuifanya ile kazi. Nikakaa. Nilivyokaa mpaka muda wa saa 8 baba hajaniona kanisani. Na ilikuwa natakiwa saa 6 ndio nimefika. Saa 8 hajaniona. Bahati nzuri, na ndio maana mchungaji usiache kupigia simu tu washirika wako unawapenda. Bahati nzuri baba kanipigia simu saa 8:30. Morris, mbona mpaka muda huu hujafika? Nikamwambia baba, nikataka kusingizia, amna, yani mpaka muda huu umekwaje Morris? Hebu wewe njoo. Baba, ngoja nije. Nikaenda. Nilivyoenda, kwa sababu nilikuwa mtoto mzuri, nikabidi niwe mwazi kwa baba. Nikamwambia baba, unajua nitakushinda kwenda, kuna mtu alinikatisha tamaa. Nani? Nikataja fulani. Nilivyotaja fulani, akaanza kuniambia, baba, unajua huyu mtu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Yaliyomtokea ni haya, alifanya hivi, hivi na hivi, alifanya hivi, tulivyomkemea akachukia, akawa hivi, akawa hivi. Sasa ameshabeba ile roho. Akaniambia hivi, malaika, mashetani wanakujaga kama malaika wa nuru. Uwe makini Morris, wewe ni mtumishi wa Mungu. Usisikilize tena maneno na usiwape watu nafasi. Akaniambia maneno ya usiweke mjadala na mtu yoyote kwa habari ya wokovu wako. Namba 1. Akaniambia asiwe baba, awe baba yako, awe mama yako, awe shangazi yako, usiweke mjadala naye kwa habari ya wokovu. Wokovu ni wa kwako wewe. Haleluya. Namba 2, akaniambia usiweke mjadala Kwa habari ya imani yako kwa mtu. Usijadiliane na mtu yoyote kwa habari ya imani yako. Imani yako ni yako wewe ulivyoamini. Namba 3, angalia malengo yako ni yapi. Do you see that? Angalia malengo. Mimi malengo yangu kwa mchungaji, akaambia sio rahisi kwa mchungaji. Sasa amesema hapa wokovu sio tambarare. Sio rahisi kwa mchungaji. Nikajifunza. Bahati nzuri baba aliniinua kwa kunitafuta kwenye simu, na sikuwa mtoto mnafiki, nikaongea ukweli, akanisaidia. Watu wa Mungu, ziko roho ambazo zinaweza kukuingia na zikaua hatima yako kwa ajili ya watu unaongea nao. Imebadilisha mtazamo wako, unaanza kuona tena ndoa yako sio sahihi. Kwa nini unashindwa kufanikiwa? Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa sababu ya kukufanya wewe ushindwe kufanikiwa kama hujatengeneza mtazamo wako mwenyewe. Kizuizi cha kwanza kwenye maisha ya mtu ni mtazamo wa mtu. Mtazamo wa mtu ni kizuizi chake, is your barrier. Ni barrier yako, ni mipaka yako. Yaani kizuizi namba moja kwenye maisha ya mtu ni mtazamo wake. Mtazamo wa mtu ni barrier ya mtu. Barrier inakupa mipaka, inakupa vizuizi. Mtazamo wako, ukihitaji uanze kubadilisha hatua ya maisha yako, badilisha mtazamo wako. Usione rafiki yako ndo sababu ya kutokufanikiwa, usione mke wako ndo sababu ya kutokufanikiwa, usione mume wako ndo sababu ya kutokufanikiwa, usione kwa sababu ya kusoma ndo sababu ya kutokufanikiwa, usione kwa sababu ya kuendaga shule ndo sababu ya wewe kushindwa kufanikiwa, usione kwa sababu wazazi wako walikufa mapema ukabaki peke yako ndo sababu ya kushindwa kufanikiwa. Ukiona hivyo unajua mwenyewe kwa mtazamo wako. Wala hamna shetani, hamna pepo, nothing's there but is only you. Barrier ya ufahamu wako imeua maisha yako, mtazamo wako. Usione kwamba sina hela, mimi ningekuwa na hela ningeenda mbali. Mtazamo. Mimi ningekuwa, yani mimi ningekuwa nimesoma, mimi ningekuwa nimesoma, mimi ningefanikiwa. Hapana. Mimi ningekuwa mzuri kama yule kijana, kama yule dada ningeenda. Hapana. Mtazamo. Mtazamo inakamata fikra, mtazamo inakamata. Na ndio maana mtu yoyote mwenye mtazamo mbovu aliyefungwa na maroho, utashangaa mtu ni mtu wa kulaumu kila siku. Yeye analaumu tu. Analaumu mke, analaumu mume, analaumu baba, analaumu mama, analaumu mchungaji, analaumu kanisa, analaumu viongozi, analaumu na Mungu. Yeye ni kulaumu tu, analaumu tu, analaumu tu. Kadiri unavyojilaumu laumu, maroho yanazidi, maroho yanazidi. Kuja kutoka hapo ndugu, hautoki tena kwa pesa, hautoki tena kwa kusaidika. Yaani maroho yamesha kufunga, wewe tu ni kulaumu mimi, mimi unajua shida tu, ukoo wangu niliozaliwa ni ukoo maskini, ya nini? Ndio Mungu akamwambia we Gideon, acha ujinga. Acha ujinga, usiseme ukoo maskini. Acha kuongea hivyo. Kilichomuua Gideoni ni mtazamo. Mimi ukoo wangu ndo maskini. Mimi ukoo wangu ndo ukoo maskini katika ukoo wote, na jamii yangu ndo maskini. Mtazamo wa Gideoni ungemfanya Gideoni akashindwa kuokoa ndugu zake. Wakati neema imo ndani yake, nguvu imo ndani yake, lakini mtazamo ilitaka kumuua Gideoni. Hebu mgeukie mwenzio mwambie kinachokuwa ni nini wewe? Mimi bahati mbaya tu mimi sinaga wazazi, wazazi wangu walikufa, ndio maana mimi maisha yangu yako hivi. Laiti ningekuwa na wazazi na mimi ningekuwa vizuri. Wewe, kuna watu wana wazazi wanawatukana na wanawakimbia wazazi wao. Hiyo ni mtazamo wa kijinga. Mapepo yameshaingia, roho zimekuingia. Hizo ni roho. Katika maisha yako beba mitazamo yafuatayo ya msingi sana ambayo yakusaidia. Namba moja, mtazamo wako wewe na Mungu ukoje? Mtazamo wako wewe na Mungu ukoje?
Ni mtazamo. Unajua, katika mitazamo ya maisha yako, jitahidi sana kuangalia mtazamo wako wewe na Mungu. Niambie jinsi unavyomwamini Mungu na jinsi unavyomuona Mungu kwako. Unajua Mungu yupo, kila mmoja. Ukuu wa Mungu haupo kwa ajili yeye ni mkuu. Ukuu wa Mungu upo ndani ya mtu jinsi anavyomuona Mungu. Unanielewa vizuri? Usiseme Mungu ni mkuu. Ukuu wa Mungu ni jinsi wewe unavyomuona Mungu. Mtazamo wako wewe kwa Mungu, unavyoona ukuu wake ni tofauti na jirani uliye naye hapo. Ni tofauti na mume wako, ni tofauti na mke wako. Jinsi wewe unavyombeba Mungu moyoni, jinsi wewe unavyombeba Mungu kwenye nafsi yako, jinsi wewe unavyombeba Mungu kwenye akili yako ni tofauti na mume wako anavyombeba, ni tofauti na mke wako anavyombeba. Kwa hiyo ukuu wa Mungu upo ndani ya jinsi mtu anavyomtazama yeye. Mtazamo wako wewe ndio unakubeba kuelewa ukuu wa Mungu ni ukuu na una nguvu kiasi gani kwenye maisha yako. Sasa kuna namna mtu anapokuja kwa Mungu, mtazamo wake yeye kwa Mungu, anamuona Mungu ni yote zaidi ya yote kwenye maisha yake. Nikiwa kwenye magonjwa, nikiwa kwenye majonzi, nikiwa kwenye vilio, nikiwa kwenye tabu, nikiwa kwenye matukano, nijapoanguka na kushindwa, ninaamini Mungu ni sababu juu ya maisha yangu. Utamwona huyo mtu, yeye atamsogelea Mungu tu, atamwijia Mungu tu. Na kuna mwingine akiwa kwenye magumu, akiwa kwenye shida, amuoni Mungu, mtazamo wake juu ya Mungu haoni kama Mungu anaweza kumsaidia. Anaanza kuwapigia simu marafiki na jamaa, wakishindwa kumtatulia shida zake, anawalaumu na kunungunika na kusema mimi laiti ingekuwa na wa kunisaidia, sinaga mtu, sina mtu mimi wa kunisaidia. Lakini kuna mwingine anajua ana watu kupitia Mungu, ninao watu kupitia Mungu. Mtazamo wake upo. Watu wa Mungu, angalia jinsi ambavyo wewe unavyobeba mtazamo kati yako wewe na Mungu. That is the changement of your life. Angalia tu wewe moyoni mwako. Nimesema mtazamo inakaa nafsi, kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye akili, fikra. Angalia wewe jinsi fikra zako unavyombeba Mungu. Angalia moyoni mwako unavyombeba Mungu. Angalia nafsini mwako unavyombeba Mungu. Angalia tu wewe una Mungu ili afanye kazi juu ya maisha yako. Angalia tu unavyombeba. Au do you carry him? Unambebaje? Mungu afanye kazi kwenye maisha ya mtu kama anafanya kazi kulingana jinsi unavyombeba. Sio jinsi unavyomuita, ni jinsi unavyombeba. Ndio maana Biblia inasema hivi, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mtazamo wako, akili zako unavyombeba Mungu, moyo wako unavyombeba Mungu, roho yako jinsi unavyombeba Mungu. Mtazamo wako ukoje na Mungu? Tunao watu wengi wanakuja kanisani ni mradi, lakini hawana mtazamo chanya na Mungu kwamba Mungu ni sababu ya kunibadilisha, Mungu ni sababu ya kuinua maisha yangu. Lakini yupo tu kwa Mungu, lakini ana mtazamo negative kwa Mungu. Siku tu ukianza kuona Mungu ni sababu ya kufeli, ukaanza kuona Mungu hawezi kusaidia tena, ukaanza kuona Mungu hawezi kubadilisha maisha yako tena, ukaanza kuona Mungu hawezi kuwa sababu ya maisha yako kwenda, siku tu mtazamo wako unakuona hivyo, ujue kwamba wewe hautabadilikaga na ziko roho ambazo zimeshaingia tayari juu ya maisha yako. Ni nani duniani ama mhubiri yupi duniani anaweza akainua maisha ya mtu ambaye ana mtazamo tofauti?
Ogopa nguvu ya mtazamo. Mwenye mtazamo tofauti huwezi ukamsaidia tena. Kama sisi wachungaji tunaweza kusaidia, ni kwa sababu mtazamo wetu na Mungu ni chanya. Kuna jinsi tunambeba Mungu. Kuna jinsi tunavyombeba huyu Mungu tofauti na wewe. Hatuangalii mazingira, tunaangalia ukuu wa Mungu ni wa aina gani kwenye maisha yetu. Mungu anatenda katikati ya wengi, katikati ya wachache. Kuna jinsi tunavyombeba Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Waebrania sura ya, nafikiri sura ya 10 mstari wa 6 kama sikosei, inasema, ama 11:6 kama sikosei, inasema hivi: amwendeaye Mungu ajue kwamba Mungu yuko. Yoyote amwendeaye Mungu aamini Mungu yupo na uwapa thawabu wale wamwendeao, wale wamwombao, wale wamfuatao. Unapomwendea Mungu lazima mtazamo wako jua Mungu yupo, jua Mungu anasikia. No, God is hearing. Jua Mungu yupo, Mungu anasikia, Mungu anaona, Mungu anajibu. Yesu kiziwi. Mtazamo wako tu ndio utakufanya uelewe kwamba Mungu yupo, Mungu anasikia, Mungu anaona. Unambebaje Mungu? Nafsini mwako unambebaje Mungu, Pastor Neema? Nafsini mwako unambebaje Mungu? Hebu jipime nafsini mwako unambebaje Mungu? Ndio maana unaona watu kuwa majasiri kwa Mungu, hatuna watu majasiri kwa Mungu. Tatizo ndogo tu imesha kutoa mbali. Masengenyo madogo tu imesha kutoa mbali. Jambo dogo tu limesha kupeleka mbali. Watu sio majasiri kwa Mungu. Wakristo majasiri ni wachache sana juu ya Mungu wao, kwa sababu mitazamo yao ni tofauti. Mtazamo wa kwanza juu ya Mungu unabebaje? Waamuzi ile sura ya 11. Tunataka tuangalie aina ya mitazamo ambayo unatakiwa uibebe. Mtazamo wa kwanza, mtazamo wako na Mungu ni wa aina gani? Waamuzi ile sura ya 6 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, aliyokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shindikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu aliyetuhadisia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana anamwambia hivi, nenda ukaokoe jamaa zako kwa uweza huu. Jamaa anakuja na mtazamo, nitaokoaje ndugu zangu wakati jamaa yangu ndiyo iliyo masikini katika jamaa yetu. Jamaa maskini ni yetu. Sisi ni watu maskini. Ni mtazamo wa Gideoni. Katika nyumba ya baba yangu mimi ndo mdogo. Ni mtazamo wa Gideoni. Na anaongea nini Mungu? Lakini unajiona mdogo. Unajiona mdogo na uliye naye ni Mungu mkubwa. Unapimaje machangamoto zako na Mungu uliye naye? Unaipa mitazamo gani?
Unajua kutatua magumu na changamoto ni jinsi unavyoipa mitazamo. Wepesi wa kutatua magumu na changamoto ni namna wewe unavyoipa mitazamo hiyo magumu na changamoto zako. Kama magumu yako unaipa kwenye mitazamo ya kwamba ni hii changamoto ni ngumu, ili tatizo hili linanishinda, umeshamweka Mungu mbali, au muone Mungu tena, unaona hizi changamoto ni ngumu sana kwako, moja kwa moja zitakuua, zitakuangusha hata kama ukiwa na hela, zitakubomoa, kwa sababu mtazamo aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo ndio unaua watu na walio na Mungu ndani yao. Mtazamo ndio unaua walokole. Anasingizia elimu, anasingizia udogo wake, anasingizia mume wake, anasingizia mke wake, anasingizia mikosi, anasingizia laana, anasingizia vitu mbalimbali. Mitazamo inaua mtu. Toka kwenye mtazamo ulionao, anza kuona mtazamo mwingine. Hapo ndipo hata tukikupa mtaji wa milioni 1, 300,000, 400,000, utaleta ushindi. Mtazamo wako ukijiona we bado kahaba, ukijiona wewe si mwanamke mwenye heshima, ukijiona hauna nafasi ndani ya mtu fulani, hauna nafasi mahali fulani, hautasaidika. Beba mtazamo tofauti. Unajua Mungu anaongea na mtu. Unajua Mungu anaongea na wewe. Fungua moyo wako, Mungu akusaidie. Unabebaje mtazamo juu na Mungu? Leo hii watu wanachukia kanisa, watu wanamchukia Mungu. Unasikia watu wanakuambia mimi nasalia nyumbani, nasalia tu nyumbani, nasalia nyumbani. Aisha beba mtazamo, nyumba za ibada ni nyumba ambazo zinamjeruhi moyo wake. Ameshaka mtazamo kwenda kwa nyumba za jeruhi moyo wako. Nani katika enzi za kale aliyesalia nyumbani na akaona upenyo wa kimungu? Ni mtazamo unakuua. Gideoni mtazamo ndio ulitaka kumuua, wakati ndani yake ana uwezo, ndani yake ana nguvu. Mtazamo. Mtazamo namba 2 wa we mwenyewe unajionaje? Unajionaje wewe? Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Na jinsi unavyojiona wewe, usijilinganishe na mtu yoyote. Usijipime na mtu yoyote. Usijilinganishe na mtu yoyote. Usijipime na mtu yoyote. Usishindane na mtu yoyote. Kama unajiona wewe ni mtu sahihi na unafaa na una uwezo kuinuka, Mungu yumo ndani yako, Mungu amekuumba kwa kusudi. Ukijiamini hivyo na ukajiona hivyo, jicho lako lisiangalie kushoto kumwangalia Amina ikoje. Jicho lako lisiangalie kulia kumwangalia Gabriel ikoje. Jiangalie wewe na ujisemeshe wewe, I can win, I can go, I can successful. Naweza nikafaulu, naweza nikashinda, naweza nikaendelea. Ipe roho yako nguvu ya kuendelea. Jiangalie wewe, jisemeshe wewe, I can go. Jiangalie wewe, jiangalie wewe, mtazamo juu yako mwenyewe ukoje. Mimi nimeshazeeka, nitaolewa na nani? Mimi ni mkubwa zaidi ya mwanaume niliye naye. Unajipima. Mimi ni mdogo zaidi ya mwanaume niliye naye, ndio maana niheshimu. Mimi sijasoma, mwanaume amesoma ama mwanamke amesoma kunizidi. Unaanza kujipima, kujiangalia. Kama ukiishi na mtu yoyote anayejipima mwenyewe na akajilinganisha akaona afai kwako, huyo mtu sio usiishi naye. Hakuna siku yoyote Utakayemuona anabadilika. Hamjaelewa tu nyewe. Ukiona mtu anajipima kwako, anajiangalia kwako, anajilinganisha yeye mwenyewe, alafu anajikosoa mwenyewe, sistahili kuwa na huyu, sistahili nikae hapa, sistahili niwe hapa. Ile ni roho inaanza kukupa mtazamo wa kujiona mimi sio tena, sistahili kwa huyu mtu, sistahili kwa huyu. Kama ni mke anaishi na mwanaume wa namna hiyo, kuwa makini na huyo mke wako. Anaweza akachukua maamuzi mabaya. Anaweza akachukua maamuzi mabaya. Kama ni mme anajipima hivyo, aweza akakusaidia, atachukua maamuzi mabaya. Mtazamo wake umeshajipima na ameshajiangalia, sistahili kuwa na huyu mwanamke, mimi naona kama imepwaya kwake. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaipa roho yake nguvu ya kuendelea. Anaweza akaipa roho yake nguvu ya kuendelea kama ameshajipima tofauti, kama mtazamo wake umeshajipima tofauti. Sema amen. Sema amen. Wewe mwenyewe mtazamo wako ukoje? Haujawahi kuona mtu anapita kwa mtu anajificha, yaani anajua mimi sio mzuri, watanicheka. Ajiamini tena kwa yule mtu, mtazamo wake wala sio chochote. Mwingine fulani ananichukia, mimi mume wangu ananichukiaga, fulani anipendi. It's not that, ni mtazamo. Kuna spirit pale. Inua mikono juu, sema toka kwa jina la Yesu. Inua mikono msema toka kwa jina la Yesu. Sema kila roho, kila roho inanipa mitazamo tofauti.
Kila roho, kila roho,
Sema toka.
toka,
Sisikii sauti. Sema toka.
toka,
Tia moyo.
chia moyo,
Sema tia moyo wangu kwa jina la Yesu.
chia moyo wangu kwa jina la Yesu.
Raboko shakande mandere boshapa. Reketika pa. Hautamsaidia mwanaume, hautamsaidia mwanamke ambaye anajiona ya kwamba mtazamo wake anavyojiona yeye nafsini mwake yeye mwenyewe anaona sipendwi, sipendwi. Na hapo unaona adui anaanza kukupa picha ya kutokupendwa kabisa. Anakupa picha, anakupa picha. Bahati mbaya ukipiga simu, bahati mbaya ukipiga simu apokee kwa wakati. Sinajua tu anipende siku hizi, anipende, anipende, ndio maana apokee simu yangu. Ukipiga mara ya pili bahati mbaya apokee, unaona anipendi. Roho inazidi kuingia, inakutengeneza. Roho inakutengeneza, inakukandamiza, inakukandamiza. Mtu unaona amebadilika ghafla. Kumbe adui ameingiza roho kwa mtazamo aliobeba. Makatera bama yeketere boshapa, rakandere boshapa. Mtazamo ameubeba, mimi kanisani sipendi. Kuna watu hiyo mitazamo ipo. Kanisani sipendwi. Kanisani naona kanisa limenichukia, alinipendi. Alinipendi. Anakuja kanisani lakini kuna mtazamo ameubeba, kanisa limpendi. Unafikiri roho zitakaa mbali? Kuna mtu mwingine anabeba mtazamo, mimi mama yangu anipendagi. Mama yangu anipendagi. Mama akikufakia kidogo unajua tu unipendagi. Na ndio maana kuna watoto wanataka ropoka vibaya kwa wazazi wao. Wao unipendagi mama.
Mtazamo umekaa ndani yake. Naomba Mungu akusaidie, akuinulie roho nyingine, akupe roho nyingine ndani yako, akuombee roho nyingine. Maneno haya ya kuinua na ya kusimamisha kwa damu ya Yesu. Shakatera mama nderebo shikapa. Kuna mtu nilikuwa naongea naye kwenye simu leo, anachoniambia nashangaa. Nasema kweli kanisani haupendwe. Wanadana na kuvunja moyo. Nikasikia kuumia. Ni nani? Mtazamo ukianza kubadilika, adui ni mbaya. Unaonaje nafsini mwako? Hiyo roho iliwahi kuniua zamani sana. Itaka kuniua zamani sana. Zamani sana. Maisha yangu mimi naanzaga kuyafanyia mabadiliko ndani yangu kabla ya pengine. Naanza kuona mtazamo mwingine. Hebu sema ndani yako, fumba macho, sema roho yangu utainuka, utashinda, utafaulu, utapenya, utapiga hatua.
Roho yangu utainuka, utashinda, utafaulu, utapenya, utapiga hatua.
Amka tena.
Amka tena, amka tena, amka tena, amka tena, amka tena.
Sema amka tena, amka tena, amka tena, amka tena. Mandira mama yeketererebo shaka mama pokori na mama nderebo shapa. Leo ndoa ziaminiani tena. Mwanamume amini mke wake, mwanamke amini mume wake. Mitazamo ishabadilika. Labda kuna lolote ulilia kulisikia kwa mke wako ama uliona kwa mume wako, mtazamo wako unawaza vibaya. Akichelewa tu amepita kwa mwanamume wake, akichelewa tu amepita kwa wanawake wake. Yaani mtazamo umeisha kuharibu, mpaka saa 2 hajafika, mpaka saa 3, mpaka saa 4 ameenda kwa mawara zake. Unakuta roho zimefunga, adui anakuingizia vitu kwa sababu ya mtazamo wako mwenyewe. How can you make changement of your life? Nani anataka mabadiliko ya maisha yake? Kati hizi roho zinakuvamia sana. Shida hii hali. Funga mtazamo, hizi roho zitoe. Utaanza kuona picha nyingine mpya ya maisha. Ukishangaa mtu, kuna jamaa fulani, mfano Pastor Neema, unaongea na baba, unaongea na Damas. Mtu akipita alafu bahati mbaya ukamwangalia, unaona wanavyoniangalia, wananisema, wakawa wananisema. Baadaye sasa bahati mbaya kumbe walikuwa na historia yao, wanaongea wakacheka. I say kweli. Unaona waje wakanicheka, mtazamo ushabadilika. Mpaka wakanicheka, wakacheka, wakacheka. Kinachokuwa ni nini? Mtazamo. Ukitaka uanze ushindi, ukitaka uanze ushindi, badilisha mtazamo. Mtazamo uliomo ndani yako ni wa aina gani? Kushinda kwako it depend about you. Mafanikio yako, kufaulu kwako inategemea na wewe. Roho ipi unaiamsha ndani yako? Roho ipi inayofanya kazi hapa katika dunia hii? Shakatika mama neriboshika papa rabosha. Marko ile sura ya 8. Yeketereboshika mama raboshika. Mane mama raboshika mama neriboshika pa. Reketereboshika mama raboshika mama mama mama. Mandereboshika mama neriboshika pa. Reketereboshika mama mama raboshika pa. Yendereboshika mama naraboshika. Pokorina mama raboshika mama raboshika mama mama mama. Yekete kararaboshika pa. Irinde mama doshika papa papa shika papa papa. Yende maneriboshika papa. Marko ile sura ya 8. Na ule mstari wa 22 Biblia imeandikwa, wakafika Betsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Katika mahali ambako Yesu aliweka mikono mara mbili ni kwa mtu mwenye mtazamo sio sahihi. Yesu alikuwa anaombea mara moja na anaponya. Mkono amka. Lakini mtu mwenye mtazamo ambao sio sahihi, unaweza ukaweka mikono mpaka ukachoka. Kipofu anatolewa kwanza nje ya kijiji ili akapewe ufunuo, maana alikuwa anafungwa na mtazamo. Na maana mtu mwenye mtazamo anahitaji mtu ambaye amefungwa na maroho anahitaji ufunuo. Akapakwa, akachukua tope akatengeneza, akamwambia unaona nini? Akatema mate akampaka, unaona nini? Akaambia, akasema naona watu kama miti. Hakuna wakati watu waishaka wako kama miti. Mtazamo wa huyu jamaa ulikuwa tofauti. Naona watu kama miti. Kuna mtu anaona kila aone vizuri. Naona watu kama miti. Naona kama nitaenda ama siendi. Naona kama nitasaidika ama sisaidiki. Naona kama nitafanikiwa ama sifanikiwi. Naona kama hii ndoa iko sawa ama iko sawa. Yaani anaona kama hii ndoa hii ni nzuri sio nzuri, aone visawasawa. Mtazamo uko tofauti. Yesu akaweka mkono mara ya pili. Yesu hajawahi kumwekea mtu mikono mara mbili ndio apone. Mtu mwenye mtazamo tofauti huwa ni mgumu kusaidika, ni mgumu kuinuka mwenyewe. Kama mke wako ameshabeba mtazamo tofauti, hautafanya chochote kitaenda, msaidie sana. Kama mume wako mtazamo wake umeshakuwa tofauti, hautafanya kitu kikaenda, msaidie sana. Mungu nisaidie mafundisho haya yalete ushindi kwako. Bwana anisaidie yalete ushindi. Naona watu kama miti. Kuna mtu ukifika na muuliza vipi, unaonaje, tutapenya? Naona kama hapa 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 sioni kama tutapenya, sioni kama tutashinda, sioni kama hapa kama, sioni kama. Mwekee mkono mara ya pili. Mtazamo wake ni mgumu. Na hii ndio ugumu ulioko kwenye huduma, ndio ugumu uliopo kwenye makanisa, ndio ugumu uliopo kusaidia muumini. Utamwombea leo, unasikia moyoni mwako imani ya kuinuka, unamwambia vipi, unajisikiaje imani? Naona angalau labda naona kama Mungu anaanza, kama anaanza kutenda, bado mtazamo wake tu ni ule ule wa hali ngumu. Shakatera baba yakapa shakapa. Anayetaka kusaidika asaidike kwa jina la Yesu. Na aliyekusudiwa na Mungu kusaidika asaidike kwa jina la Yesu. Aliyekusudiwa na Mungu kubadilika na abadilike kwa jina la Yesu. Aliyekusudiwa na Mungu kuinuliwa upya na inuliwe tena kwa jina la Yesu. Aliyekusudiwa hatua mpya na apokee hatua mpya kwa jina la Yesu. Aliyekusudiwa kusimama na asimame tena kwa jina la Yesu. Pokea ushindi tena kwa jina la Yesu. Pokea neema tena kwa jina la Yesu. Pokea mtazamo mpya kwa jina la Yesu. Pokea mtazamo mpya kwa jina la Yesu. Mtazamo juu ya maisha yako, mtazamo juu ya Mungu. Pokea mtazamo mpya kwa jina la Yesu. Mungu ni yote zaidi ya yote. Mungu yeye ndiye maisha yetu. Wafalme wa nchi wanamwomba Mungu. Wafalme wa dunia wanamwomba Mungu. Kila mmoja anamhitaji Mungu. Pokea mtazamo sahihi juu ya Mungu. Pokea kwa jina la Yesu. Kila roho iliyokuingia na kubadilisha mtazamo wako, ninaitoa hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea roho ya mtazamo mpya. Pokea roho ya mtazamo mpya. Pokea roho ya ushindi. Pokea roho ya mtazamo mpya. Pokea hiyo roho. Ekatakaraba yakapashaka. Teketetetete.
Matarabo shapa ikatapa shapa. Bwana akamfunulia Gideoni akamwambia, ni wao ndiye atakayekomboa jamii yenu, ni wao ndiye Bwana atakayekuinua. Pokea mtazamo mpya tena, pokea mtazamo wa ushindi. Inawezekana kutoka kwenye hali hiyo na ukaenda mahali penye neema nzuri. Inawezekana kutoka kwenye wakati ulionao na ukaenda kwenye wakati sahihi. Inawezekana kutoka kwenye mazingira magumu na ukafaulu. Badilisha mtazamo wako. Haleluya! Oh. Oh. Seketere na mabarabo shanirabo shanimamarabo tekerebo shanimama. Pokea roho ikusimamishe, roho akusimamishe kikazi, roho akusimamishe kihuduma, roho akusimamishe kiuchumi, roho akusimamishe kibiashara, roho akusimamishe kifamilia, roho akusimamishe tena. Take it. Shenderebo, sheterebo, shenderebo, shenderebo, shekarababarabo, shanimama. Terebo, sheketerebo, pokorina mayapa. Wako waliachika wakafanikiwa, wako waliyekuwa walemavu wakafanikiwa. Ulemavu wake haukuwa sababu kumshinda kufanikiwa. Hali ya mazingira kuachika na baba yake na mama yake haikumfanya ashinde kufanikiwa. Badilisha mtazamo wako, anza kuona hatua, anza kuona uwezo, ona ushindi. You will succeed in the name of Jesus. Rokoteka pashakaba tereboshapa. Maisha yana majira, maisha yana vipindi, maisha yana majira na vipindi. Kuna wakati unaweza kupitia ukahisi kwamba kila mmoja hayupo na wewe. Kuna majira unaweza kupitia ukahisi ya kwamba kila mmoja amekuchukia. Hapana, hiyo ni majira yako, hiyo ni majira. Kila jambo na majira yake. Usibebe mtazamo tofauti juu ya maisha yako. Baba, ujijue wewe uliumbwa kushinda. Bwana alikuumba kufanikiwa. Mafanikio yamo ndani yako. Inua moyo mwanamke, inua moyo kijana, usilaumu yeyote yule. Bwana ameweka mafanikio ndani yako. Umeumbwa kushinda, umeumbwa kufanikiwa. Inua moyo. Okorobosheterabababa. Teketeka. Naomba roho ya mafanikio iamke ndani yako. Naomba roho ya ushindi iamke kwako. Naomba roho ya ushindi iamke ndani yako. Anza na jinsi ulivyo. Akaambiwa nenda na uwezo wako huo, nenda na uwezo wako huo, nenda na hali ulionayo utashinda. Tembea na hali ulionayo utashinda. Nenda na hali ulionayo utashinda. Take it go and you successful. Nirabo. Seketerebo. Okina mandarababababababa. Oh, Jehovah Shammah. Arinamandarabo. Mwanangu, amka omba. Mwambie Bwana Yesu, nibadilishe mtazamo. Sema Roho Mtakatifu, nibadilishe mtazamo. Yale maroho yaliyonivamia, ninaanza kujiona mimi sio mtu wa kushinda, mimi sio mtu wa maana. Nakataa mtazamo. Mimi ni biashara mkubwa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Anza kubeba mtazamo mwingine. Utaolewa na kufunga ndoa, utakuwa na kampuni yako, utakuwa na miradi yako, utakuwa na duka lako, utakuwa na kameti yako, utakuwa na biashara yako, maisha yako. Omba, pray.
Shama Jehova Shaddai, Jehova Adonai, Bwana Mungu na Yesu, Jehova Jireh, Pokorina Matoshapa, Bwana wangu na Mungu wangu, asante Bwana kwa neema hii, asante Bwana kwa uweza huu, asante Bwana kwa ushindi, asante Bwana kwa kuinua, asante Bwana kwa kufanikisha, asante Bwana kwa kubariki, asante Bwana kwa kufanikisha tena. Pokorina mashapata lete kapashapa, ule mtazamo wa kiibilisi usikae ndani yako. Kama ulizaa kwa operation au utazaa tena kwa operation, ona tazama kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Mandiri boshakapa yeketakarababa. Baba yangu, unaweza Yesu, unalo kusudi kwa ajili ya watu wako. Ili neno hujalituma bure, liko kusudi la kuinua roho tena na kuwapa mitazamo mingine. Gideoni alijiamini na akajielewa ya kwamba familia yao ni maskini, akutambua uwezo uliokuwa ndani yake, na akajua ya kwamba kwa yeye ni mdogo hawezi leta mabadiliko kwao. Lakini Bwana ulimuonesha alichokibeba, na ndio maana au kumshindia vita kwa wanajeshi wengi, ulimchagulia mpaka 300 ili aelewe ya kwamba nguvu iliyomo ndani yake inaweza kashinda, si kwa wingi wa watu, hata kwa uchache wa askari anaweza kashinda. Ukaibadilisha mtazamo wake. Hapa kuna watu wana nguvu kubwa ndani yao, Mungu wangu. Kuna watu wana uwezo mkubwa hapa, wana uwezo wa kazi, wana uwezo wa huduma, wana uwezo wa biashara, wana uwezo wa kuinuka, wana uwezo wa akili, wana uwezo wa ufahamu, wana uwezo wa kazi, wana uwezo wa biashara, wana uwezo mkubwa, lakini adui amefunga na kubadilisha mtazamo wao. Na kuomba Bwana Yesu, na kuomba Mungu aliye hai, na kuomba Roho Mtakatifu, na kuomba Mungu Jehova, neno hili likamsimamishe tena mtu huyu, neno hili likamsimamishe tena huyu mama, neno hili likamsimamishe tena huyu baba, neno hili likamsimamishe tena katika jina la Yesu. Kwa imani yako beba sadaka yako ya kinabii, pita mbele nikuweke mkono kifuani. Bwana aisema, nitamke neno juu yako. Beba sadaka ya kinabii kwa imani yako, nitamke neno la kinabii kwako, na Bwana aisimamishe moyo wako tena na neema itembee. Pita mbele na sadaka yako ya kinabii. Ukifika mbele, inua mikono yako, fumba macho, ibebe kulingana na imani yako. Shakatera mayapa, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Ukifika hapa, kwa imani yako, sadaka ya kinabii, neno hili likakusimamisha tena, likakusimamisha tena. Mahali popote ulikokuwa umeanguka, Bwana akusimamishe tena kupitia neno hili. Ainue tena mtazamo wako mpya. Neno hili likusimamishe tena kama Mungu aishivyo na roho yake ishivyo. Kila mtazamo wa kubeba utofauti, kuhisi kufa, kuhisi kuharibikiwa, kuhisi mtu wa kumwaumwa, kuhisi mtu ambaye utakuwa ni wa kumwaumwa siku zote, ili neno likusimamishe tena, likusimamishe katika afya, katika kazi, katika maisha, katika huduma, katika kila sekta yako ya maisha yako, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nipate mashujaa, nipate watu mashujaa hapa, nipate mashujaa ambao nguvu yako iliyokaa ndani yao ikawainue tena. Nipate shujaa hapa. Amka Jesus. Baba, nipate mashujaa hapa ambao wako tayari kuamka tena, kuamka kikazi, kuamka tena kimaisha. Nipate shujaa hapa. Target Jesus. Baba, nipate mashujaa hapa kama ushivyo na roho yako ushivyo. Baba, naomba akasimame tena, akasimame tena, akasimame tena.
Akasimame tena, akasimame tena. Jesus. Bwana, nipate mashujaa hapa tena kwa jina la Yesu. Akasimame tena, usimame tena, usimame tena. Take it Jesus. Bwana kusimamishe tena mwanangu, simama tena, ona mtazamo mwingine. Pokea kwa jina la Yesu. Simama tena in the mighty name of Jesus. Simama tena, usipate mtazamo tofauti. Take it Jesus. Kila roho inayokuingia kwa kuweka mtazamo tofauti ipokee Jesus. Take it. Pokea mtazamo mpya kwa jina la Yesu. Teka rabo shapa. Ile nguvu iliyo ndani yako ikamke, ikamke. Ona mtazamo kwenda, mtazamo kufaulu, mtazamo kuinuka tena, mtazamo katika kila jambo. Take it Jesus. Teka porobo shapa. Natamka mtazamo mpya, pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea roho mpya. Take it Jesus. Naachilia mtazamo mpya mwanangu. Usijione wewe ni wa kawaida. Usijione wewe ni wa kawaida, wewe ni maskini. Hapana. Pokea mtazamo mpya. Pokea mtazamo wa kuleta mabadiliko katika maisha yako, familia yako, ndoa yako. Pokea mtazamo mpya. Amka tena Jesus. Pokea Baba kwa jina la Yesu. Pokorina mamarabo shapa. Teke teke teke. Bwana akuinue tena. Roho yake ikusimamishe tena. Ikusimamishe kihuduma, kifamilia, kimaisha. Take it Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Baba nakushukuru. Baba nabariki jina lako. Asante kwa ajili ya kuinua watu wako. Inua mikono yako, simama hapo ulipo. Baba, natamka ushindi kwa ajili ya watu wako hao. Naomba ibada ya Jumapili iwe ibada isiyokuwa ya kawaida kwao. Neno hili Baba, anza kulitengeneza ndani ya mioyo yao. Anza kutengeneza.